Usije ukamsaliti Yesu. Sijui kwa nini nimeambiwa kusema haya, lakini nisikilize. Najua kuna mtu mmoja ambaye amepanga kuyafanya haya. Nisikilize na kuonya katika jina la Yesu. Jizuie, jizuie usifanye dhambi kwa sababu yoyote. Narudia tena, nikikuangalia machoni kabisa, jizuie usifanye dhambi, usiingiwe na ile roho ya Yuda. Hapana, hiyo roho ya Yuda inakuvizia kwenye kona ya nyumba yenu, nje ya geti lenu. We jizuie, inakuvizia pale nje ya geti la kanisa, inakusubiria hapo. Hiyo roho ya Yuda, we jilinde nayo. Mtu yote anakushawishi umwache Yesu, we hiyo ni roho ya Yuda, kimbia, kimbia. Yesu na atusaidie sana. This is very important brother. We chunga sana, chunga sana dada, chunga. Pauka kama mzizi wa figa, hakuna shida, lakini kwa sababu ya lotion kweli, lotion ya 50,000 kweli kweli, unamsaliti Yesu. Sikia nikuulize, umepewa milioni 1, utakula kwa muda gani? Utakula kwa muda gani? Vumilia. Unafanya huduma huoni mpenyo, vumilia hapo hapo katika jina la Yesu. Nasema vumilia, usidanganywe kwa namna yote. Njoo tu, unajua ukikubali mimi nitakuinua. Na kuinua yeye nani? Akikuinua siku moja ataamua kukushusha. Nisikilize, vumilia katika Yesu. Narudia tena, vumilia katika Yesu. Wewe kijana, wewe najua uko chuoni, wewe nasikia kuzungumza na wewe katika jina la Yesu. Ninakuonya wewe, achana na hiyo habari, jizuie, usifanye dhambi, usimsaliti Yesu. Hiyo roho ya Yuda isifanye kazi ndani yako kwa jina la Yesu. Kumbuka, Yuda alitimiza andiko, na madhara ya kutimiza andiko, nenda kasome. Alienda akajinyonga, akaanguka, akapasuka matumbo. Nenda kaulize, nenda kasome. Kama hujui mahali likoandikwa, nenda kamuulize mchungaji wako kwenye kitabu imeandikwa, imeandikwa. Nenda ukasome. Alianguka akapasuka matumbo, ndio amejinyonga kwa sababu ya vipande 30 vya fedha, kumsaliti Yesu. Nisikilize, madhara ya kumsaliti Yesu, madhara ya kumsaliti Yesu, hata kifo chako ni cha kidhalili. Yaani watu watakudharau sio tu duniani wakati unaishi, hata baada ya kufa. Maana wewe ulimsaliti Yesu. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na mahali niko mimi na huyo mtumishi wangu naye atakuwepo hapo. Yesu asifiwe. So jizuie hiyo roho ya Yuda inayofanya kazi ndani yako, inayofanya kazi ulimwenguni kwa siri, we isikupata kwa jina la Yesu. Acha kuishi maisha Ichabod. Yes, sio na utukufu wa Mungu. Yes, acha kuishi maisha Ichabod. Ichabod ni mbaya. Ichabod ni mbaya. Ichabod.